Nashukuru kukufahamu kivile mwenzangu.
Nashukuru kukufahamu pia. Karibu sana. Mimi nashukuru sana, karibu sana. Na niweze kusema tu umestahili kuwa mama wa binti yako. Maana inavyoonekana hata wewe ulivyokuwa kijana ulikuwa kama binti yako.
Nashukuru kivile mwenzangu. Hata Mwenyezi Mungu halitusii tuvisifie vile alivyoviumba.
Nashukuru sana. Mama, basi mimi ngoja niwaache kidogo.
Mwanangu, haya mavazi gani unayovaa mbele ya babako mkwe? Eh? Wewe umeshajua babako mkwe yupo, kwa nini unavaa mavazi kama haya?
Mama, nilitaka kufanya usafi ndio maana umenikuta niko kwenye hali kama hii.
Haya ndio maisha nilokufundisha mimi? Uvae nguo fupi mbele ya babako mkwe?
Okay mama, naona kama umechoka hivi. Nilikuwa naomba nikuandalie chakula kidogo.
Sawa.
Njeri, nimechoka.
Mke wangu, unaanzaje kuchoka ndani ya ndoa? Unaanzaje kuchoka ya kuwa mume wako mimi na matamanio na wewe na kuhitaji usiku mke wangu? Hivi mimi tuna muda gani hatujafanya mapenzi? Tuna muda gani hatujakutana katika tendo la ndoa mke wangu? Hebu mwache zako bwana. Eh?
Hivi unaelewa mtu akikwambia amechoka? Nimechoka.
Mke wangu, matendo unayofanyia wewe ni ukatili wa kijinsia. Wewe unaanzaje kuchoka mke wangu aliyakuwa mimi nakuhitaji? Mke wangu mimi na hamu. Nakuhitaji mke wangu, tafadhali.
Basi sawa. Si unataka kutimiza haja zako? Mimi nitakitegesha umalize mambo yako, kwa sababu mimi nimechoka. Kwa hiyo nategesha, wewe utamaliza.
Sasa mke wangu unanitegesheaje? Yaani mimi na la gani ya kunitegeshea wewe sura umeweka huko mke umeweka huko? Kuna la gani? Mimi mke wangu mwacha zako bwana. Kunifanyia tendo hilo ni bora niende bafuni nikapiga nyeto kuliko kunifanyia kitendo kama hicho.
Okay. Kuna neno nimelisikia hapo. Umesema bora ukamaliza haja zako chooni. Yaani upige punyeto, sio? Basi mimi naona hilo ni wazo zuri zaidi. Ni heri ukamaliza haja zako huko kuliko kumalizana na mimi. Okay?
Sasa nabeba majuto kama jiwe kifuani. Kila mlango ukifungwa, sauti yake husema kweli. Sio kila penzi ni njia, sio kila tamaa ni neema. Familia ikipata jeraha, huacha alama milele.
Mke wangu, mimi nataka kutoka. Kwa hiyo naomba uniambie kama una shida yoyote au una mahitaji yoyote, niambie nikutimizie mke wangu kabla sijatoka.
Sihitaji chochote.
Hivi mke wangu, kwa nini jambo dogo unataka kulifanya kuwa kubwa? Mimi kosa langu ni lipi? Kukuuliza unahitaji nini? Kukuuliza una shida gani?
Jamani, nimekwambia hivi, sihitaji chochote, ninajitosheleza. Ebo?
Mbona unakuwa mtu wa ajabu wewe? Jambo dogo unataka kuleta debate ambazo hazina kichwa wala miguu. Sasa mimi nimekosa nini hapa?
Sawa, nimemchiti, lakini sijachiti nje ya mtubaki. Nimechiti na babake. Simetembea na babake. Eh? Nimetembea na babake. Ina maana niko ndani ya familia eh? Ila yule mzee kama ananivutia hivi.
Alipofika tu nyumbani, baba mkwe akabaki kimya, macho yakamfuata mkwe wake, tabasamu lake likawa zito, kila salamu ikawa ndefu, kila jibu likawa janja. Moyo wake ukapiga kama ngoma, akitazama usoni mwa mkwe, akasahau mipaka yote, akasahau heshima ya nyumba. Penzi la baba mkwe limeleta moto.
Nina mazungumzo na wewe.
Mimi
Yeah. Mazungumzo haya naona si vyema kuzungumzia hapa. Ni bora tukazungumzie chumbani.
chumbani kwako au chumbani kwangu?
Chumba chochote utakachokitaka wewe. Utanikuta.
Alipofika tu nyumbani, baba mkwe akabaki kimya.
Nei, rafiki yangu, sipo sawa. Yaani sipo sawa kabisa. Nafikiri unakumbuka yale ambayo nilikwambia eh? Sasa hivi yamekuwa makubwa zaidi ya pale. Yaani hii nyumba imekuwa ni ya moto.
Kwani kuna nini kinaendelea?
Ni kuhusiana na babangu mkwe. Yaani huwezi amini. Ila naomba tu unielewe kwenye hichi nitakachokizungumza. Baba mkwe wangu ananitaka.
Anakutaka? Anakutaka au umeshatembea naye?
Hapana bwana. Nimekwambia ananitaka. Sio kwamba nimetembea naye. Nei, rafiki yangu, ni kweli nimelala naye tena zaidi ya mara moja. Una kipi cha kunishauri?
Unajua mke wangu, nakaa na kutafakari we, lakini sikupatii picha wala sikumalizi. Hivi inakuwaje wewe ndio sababu ya kusema baba na kubanabana humu ndani? Utaki akae humu ndani. Nafanya mpango wa kumtafutia nyumba ili baba aweze kutoka, na nyumba nimeipata bado kulipia tu mzee aweze kuondoka. Jana nimekaa kikao na mzee, tunazungumza hili swala, wewe unakuja kunikana mimi kama kwa kwamba mimi hatujakaa chini kuzungumza hili swala. Kwani nani alikuwa anasema baba atoke humu ndani? So wewe
Sasa wewe ulitegemea pale mbele ya mzee wako mimi nizungumze nini? Hmm? Ulitaka ule mzee anionaje mimi? Kwamba mimi ni mbaya kwake? Eh? Alafu nikwambie kitu. Kamwe abadani usije ukategemea jambo tunalozungumza ndani mimi na wewe tutakuja kuzungumzia hapa nikakukubalia. Sio tunaelewana? Nitakukana kama alivyokanwa Yesu.
mke wangu, pamoja na hayo yote, unajua umekosa busara, umekosa na ustaarabu kabisa. Kwanza huwezi kuzungumza mimi kama ulivyokuwa unazungumza vile. Eh? Unashauti kabisa. Kweli mke wangu ndio umefunzwa hivyo kweli? Mume anaheshimika hivyo? Hata vitabu vya dini vinasema hivyo? Au mafundisho ya dini yanasema hivyo? Kwa kweli mke wangu unanidharau sana. Yaani unanidharau vya kutosha. Unaniona mimi kama takataka, kama vile kinyago si cha namna gani.
Alafu hebu ngoja nikuulize swali. Hivi mara ya mwisho kuhudhuria kwenye vikao vya wanaume ilikuwa ni lini? Au umeleft group wewe?
Nisikize kumbe Zuu, kama umeshindwa kuzungumza na mimi na umeshindwa kuniheshimu, ni bora usimame ukaingia ndani au ukanyamaza kimya. Unaikujiita mimi left group. Hivi wewe mke una akili timamu kweli kwenye kichwa chako wewe? Uko sawa kabisa Zuu wewe? Mbona kila siku ninatoka hili naingia hili Zuu? Shida nini? Una matatizo gani wewe mwanamke? Eh?
Waswahili wanasema jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza.
Kwa kweli maji yamenifika shingoni. Yaani huwezi amini kabisa. Hii mada baada ya kuifikisha mezani tu, baba na mke wangu wote walinikana. Kama kiasi kwamba mimi niaje kuzungumza hiki kitu. Na wakati yeye ndio alikuwa anasisitiza baba aweze kuondoka mule ndani.
Yeye ndio akanipiga makelele usiku na mchana, baba hawezi kuondoka humu ndani. Leo nakuja kumwambia swala hili, anasema kwani baba aondoke? Yaani kaniruka. See, mimi mwaka unaweza kupata uchizi haki ya Mungu. Nitadata.
Unajua Njile, ili swala ni kubwa sana. Alafu hii ni vita. Na hii vita iko ndani kwa ndani. Mimi hapo sidhani kama nina maneno mengine ya kukupa zaidi ya kukwambia kuwa hapa kutakuwa na kitu.
Yaani dadi, hivi kwa nini nilikuwa nakuchukia?
Lakini kitanda ambacho ukilalie huwezi kujua kunguni wake. Hapa kutakuwa na kitu. Kwa hilo mimi naomba nikae pembeni.
Kitendo cha wewe kukaa pembeni utakuwa bado huna msaada kwangu. Utakuwa bado hujanisaidia.
My darling, hata nyuki huwa hutoa asali. Lakini ili uipate asali ya nyuki, my darling, lazima kwanza uambulie manundu.
Asa nikwambie kitu. Leo nataka kula asali yako.
Wacha.
Subiri.
Si unanielewa vizuri? Mimi mpaka dakika hii ya sasa, yani bado nafikiria, naumiza kichwa, napasua kichwa. Nini kinachoendelea? Kwa nini mke wangu amegeuka namna hii? Bora baba angeendelea kukataa ningeelewa, lakini sio mke wangu yule ambaye nilikuwa napanga naye chumbani ananisisitiza baba aondoke leo kesho. Leo unakuja kulinyanyua ili swala na kumtaka baba aondoke, yeye anakuja kukataa. Maana yake ni nini?
Kutakuwa na kitu kimejificha. Mimi nafikiri sina muda wa kupoteza. Tutakutana wakati mwingine.
Lakini Likele, mimi Likele. Sasa wewe unaondokaje unaniacha hivi ndugu yangu? Mimi nawe tujamalizana bado.